Usibadili misimamo kwa sababu ya kuwapendeza watu. Yesu hakubadilisha msimamo wake, aliendelea. Kwenye Galatia 1 mstari wa 10. Galatia 1 mstari wa 10. Usibadilishe msimamo wako ili uwapendeze watu. Fanya kwa ajili ya kutimiza kusudi. Asema maana sasa je, ni wanadamu nao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa na wapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Nimeamua kutowapendeza wanadamu. Nimeamua kufuata kanuni za ufalme. Usibadilishe misimamo kwa sababu ya watu. Watu utawabadilishia misimamo na bado watakuacha. Simamia misimamo yako ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Simamia misimamo yako. Simamia kanuni za ndoa. Usibadilishe misimamo ukaanza kuwafundisha watu mafundisho sio sawa eti kwa sababu ya kuwapendezesha wanaume. Hapana, simamia msimamo wako. Simamia kanuni za kimaandiko. Kanuni za kimaandiko. Usije kufanya mambo yasiyofaa eti kwa sababu ya kumtunza mume. Mungu asipoweza kumtunza mume, hakuna tendo utakalofanya litakaloweza kumtunza mume kwako. Wewe fanya kanuni. Fanya unayopaswa kufanya, yanayozingatiwa na maandiko. Mtu yoyote ambaye ana hofu ya Mungu, kitu kidogo sana ataki appreciate. Mtu asiyo na hofu ya Mungu, hata kuifanyia mara elfu hawezi ku appreciate. Mtu ambaye amekengeuka, mtu ambaye amekwisha, ulimwengu umekwisha mwingia, abadilishwi kwa kubadilisha msimamo. Anabadilishwa kwa kanuni za ufalme. So never change your stand to fit your people. Never lose your ground just to please men. Usiwapendezeshe watu kwa kumkosea Bwana. Usibadilishe msimamo kwa sababu ya watu. Kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza 15 anasema basi simameni imara. Anasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure mbele za Bwana. Muimarike, mkazidi sana kuifanya kazi. Msibadilishe msimamo. Unatumika kwenye mahali fulani, usibadilishe msimamo. Endelea kufanya bila kujali mazingira yalivyo. Sikiliza, usibadilishe msimamo kwa sababu ya watu. Kilichomwangusha Sauli ni kubadilisha msimamo kwa ajili ya watu. Alipoona pressure ya watu, akaamua kubadilisha msimamo. Alichomwambia Mungu akufanya, akaamua kufanya ili kuwapendeza watu. Mungu akamfurumsha, akamuondoa kwenye ufalme. Alikaa kwenye ufalme lakini hakuwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kubadilisha msimamo kwa ajili ya watu. Sikiliza my friend, kwenye maisha yako, never change your stand because of men. Kamwe usibadilishe msimamo wako kwa ajili ya watu. Simama imara pale pale. Na ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, neema ya kusimamia unachokiamini pokea katika jina la Yesu. Nasema pokea katika jina la Yesu. Nasema pokea katika jina la Yesu.